KIKOJOZI
Haya maji sasa jamani.
Mamtu.
Beme wangu.
Sasa mbona uniletee maji ya kuoga?
Baba Lulu, yani nimetoka ndani tu kuja kufuata maji bombani na umenifuata. Kweli mme wangu?
Mke wangu. Dakika 15 zote unateka maji?
Usijali mme wangu, maji yanajaa sasa hivi unaenda kuoga, sawa?
Ehe, nimekumbuka jambo.
Jambo gani tena Baba Lulu?
Kuna siku uliniambia mwanangu Lulu kapata mchumba. Naona kimya, siku zinazidi kukatika. Shida iko wapi?
Mume wangu. Yaani mimi nimekuletea zile taarifa kama mimi nilivyopewa na Lulu. Na ndio maana nikaja nikakwambia Baba Lulu, Lulu kaja kuniambia kapata mchumba anataka kuja kumposa. Hau imekuwa kosa kukufikishia hizo habari?
Hujafanya kosa. Ila nataka kujua, kaa chini na mwanao atuambie mchumba wake anakuja lini hapa nyumbani. Wewe ndio ulionipa taarifa.
Sawa mme wangu, mimi nitakaa na Lulu chini nitamwambia. Na vizuri sio kukaa mimi peke yangu. Yaani tuwe mimi na wewe. Tumwite yule Lulu tumuulize, Lulu vipi mwanangu, maana toka ulivyosema barua barua mpaka dakika hii hatuoni barua wala hatuoni nini.
Mimi sihitaji vikao. Sihitaji kikao chochote hapa nyumbani. Wewe ndio ulionipa taarifa kuwa mwanao kapata mchumba na anataka kuja hapa nyumbani. Kukaa naye chini umuulize hatimaye ya huyo mchumba wake imeishia wapi.
Sawa mme wangu, nimekuelewa.
Changamka niletee maji. Afu leo nataka uniogeshe.
Nichelewe tena? Mume wangu.
Twende mke wangu.
Sasa si unisubiri Balulu.
Ah, leta maji wewe mke wangu wewe.
Ngosha.
Na
Hey. Unajua unanichanganya.
uchanganyi.
Sasa inakuwaje kutoka katika utengenezaji matolori mabovu mabovu na mibasikeli mibovu mibovu mpaka kufikia katika hatua ya kuosha viatu?
Ndio, hizi zote ni ajira.
Ah, ina maana hivi unauza, si ndio?
Ndio.
Ah, sawa. Mimi si neno. Sasa inakuwaje kuhusu jambo langu? Maana dalili hata sizioni hapa.
Bwana, nilipata changamoto hapa katikati. Hata nilipotoka kwenda sehemu fulani, niliporudi toroli nimeibiwa.
Toroli langu mimi.
Ndio.
Hapo kwanza nicheke. Wewe mbona Ngosha unapenda kumsingizia sana changamoto mshikaji wangu?
Hapana.
Yaani uchangamoto angekuwa mtu watu angemwandama sana.
Hapana.
Sasa hiyo changamoto ulioleta sasa hivi kubwa kuliko kwa toroli langu umeibiwa. Sasa mimi nafanyaje mwenye mali?
Inazungumzika hiyo.
Hayo yote yanazungumzika.
Ndio.
Kuibiwa toroli langu yanazungumzika.
Inazungumzika.
Ujue nyewe wazee mnatafutia watu noma. Wakuleteni noma liuje kuwa noma alafu ndo nakuja kuwa noma noma noma. Unajua hiyo noma ujue mzee.
Hapana. Hiyo sio noma.
Hiyo noma. Poa, haina noma. Mjinga mimi. Mjinga mimi.
Hapana. Tuko pamoja ndugu.
Wewe uko pamoja na nani upo? Wewe uko pamoja na nani Ngosha?
Tuko pamoja na wewe.
Wewe mtue mie.
Hapana, tuko pamoja.
Nang'ang'ania.
Uko lele lele mwanangu. Sio shida zako, shughuli tunayo na tunatamba nayo. Aya, unaelekea wapi?
Shoga yangu mama Lulu katoka kunikurupua kitandani.
Wewe tena. Haya, vipi? Mama yako jambo? Haya, shoga yangu niko toka zangu huko na nikutana na wewe hapa, alhamdulillah nashukuru. Tusalimiane hapa hapa. Maana hata nyumbani sifiki. Shoga yangu sikiliza. Maana shughuli hapa kwambia shughuli inanitia ikaika. Maana nipo huku, maana nipo huku hata sieleweki. Si unanielewa sijui. Kwa hiyo mwanangu nachokuomba.
Mwambie basi huyo bwana afanye fanye basi kwamba maana hapa mimi na uchu na shughuli. Muda unajua sicheza hata Kigoma shoga yangu. Kwa nakuomba fanya basi mambo yawe vizuri basi eh.
Uachi mdomo.
Sasa basi sikiliza, mimi hapa ndio nakusalimia tu mwanangu. Maana nimekuona akasema hapa nikusalimia hata muda wa kuja kwa kwani usina. Unielewa sijui. Hatulongea hapo sijui akamwambia mama yako. Unanielewa sijui kwa heri. Maana niko lele lele kuona na shughuli yangu. Unielewa?
Haya, wasalimie.
Watu wengine kama akili hawana, muda mwingine wanakuwa kama wamepagawa yani. Yaani mjitu mwingine yani mlazimisheni kila kitu. Yaani unatoa appointment. Aliyekupa appointment anachelewa, uliopewa appointment unawahi. Inaonekana mimi na shobo sana. Ah, sema poa, jambo si la kwake yeye bwana. Nini? Wewe mwanangu, mbona unakuwa akili una wewe? Mbona unakuwa akili una wewe? Mbona kila siku unakuwa kisomo unashindwa hata kujielewa? Namna hiyo unaweza kuoa kweli wewe?
Kwa nini sasa unauliza swali?
Mimi na wewe tuliahidiana kitu gani?
Kwa hiyo mimi akili sina kwa sababu nimechelewa.
Aliwahi hapa nani?
Wewe.
Ehe. Mimi na wewe tumepeana promise. Wazungu wanasema ahadi. Tuwahi hapa tukutane tukafanye mipango maalum ya maana, lakini nashangaa nawahi mimi na kazi zote tumeacha kwa ajili ya jambo hili. Lakini ile jambo ulitilia hata akilini au halina maana.
Yaani wewe mwanangu
Kama hutaki kuoa niambie.
au vipi? Yaani wewe mwanangu kwa sababu umewahi wewe leo basi hatusemi. Yaani una gubu, una nongwa kwelikweli yani. Una kisilani. Alafu mwanangu, kwa nini jua likiwaka sana akili zako nazo zinavurugika, unakuwa kama umepagawa hivi umedata mwanangu? Shida nini?
Ushanikera mimi.
Eh. Ah, basi mwanangu.
Sirudie.
Basi mwanangu. Mwanangu mwenyewe mwe.
Ndio mimi.
Mwanangu mwenyewe.
Haya, kwa tunafanyaje sasa?
Nakusikiliza mzee.
Hapa sio cha kunisikiliza. Lengo kwenda kwa mshenga. Ushamkataa mshenga wangu.
Ah, yeye kifurutundu.
Sasa nataka nikupitishe kila aina ya mwanangu amba mimi nataka mwenyewe ulizike ujue. Udugu wa zina yangu. Nataka ulizike.
Ndio. Najua ndugu yangu.
Sawa eh?
Ila sasa mshenga sio kama yule kifurutundu.
Ah, usijali. Usijali. Sasa mbona ule wakali kibao anamjua?
Yule wakati kibao wapi ipo kama kobe, kobe na nyumba yake juu.
Acha habari zako bwana, tuondoke.
Hujui, najua.
Twende mbele kwa mbele, takalokuwa ndo hilo hilo. Tuondoke huku tupite huku. Huku kuna nani? Ah, huku kuna teba mrida huku.
Na mbona wewe akili una.
Twende huku.
Udugu wangu, ujue mguu ulikuwa wa kwako na kuja nyumbani kwako.
He? Madhari tumekutana barabarani, basi wewe maliza kila kitu.
Hivyo udugu wangu, mbona mpaka wakati mimi sikuelewi na unaona nichanganya?
Sasa mimi nakuchanganya kitu gani wewe?
Hivyo hiyo shughuli ipo kweli?
Shoga yangu, shughuli ipo na ninatamba nayo. Maana Lulu palipokuwa na Lulu na mama yake yupo. Hivi shughuli sio kwangu mimi shoga yangu.
Hehe, usiniambie we. Kumbe shughuli ipo ndugu wangu lele lele. Sasa mimi siku hiyo ndugu wangu, si unanijua sinaga shombovu katika hizo mambo ya kucheza cheza.
So una mbambamba. We mbambamba huna. Ila ninachotaka mimi siku hiyo shoga yangu, kama kawaida yako. Miuno paka chongo, miuno ya mwiba nkuchome.
Si unanijua ndugu wangu, shepu sina lakini miuno feni si kama kawaida yangu.
Sura unayo.
Sasa ndugu wangu nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe ndugu wangu upo nyuma nyuma kama makalio.
Shoga yangu niko nyuma nyuma mimi mkia.
Hata kama sio kama mkia, ila kwa mambo mengine wewe nakuona upo nyuma nyuma sana. Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi na mganga wangu huyo anaitwa mganga Kibiongo. Kwa hiyo mimi nataka nikupeleke kwa mganga Kibiongo. Yule bwana yule ataleta barua mwenye siku zake hizi mbili. Mimi nitakwambia, utaniambia ukweli.
Shoga yangu mganga huyo anafanya kweli. Sio ananipeleka kwa mganga afu baadaye mambo yanakuwa meusi.
Twende nikupeleke maki hapa, nilikuwa naelekea kwa fundi kupeleka kikijola nikashone. Huyo hiki kijola kina umuhimu kuliko wewe. Twende kwa nikupeleke kwa.
Vitu havihitaji hasira. Kidogo ujibusti leo. Niko ready ready.
Wewe sasa unaenda wapi?
Jamani Muha, unajua you scare me. Yani you come like a ghost. Oh my God. Umenitisha.
Usiniongelee Kiingereza. Kwanza mimi mwenyewe sijasoma. Sasa ninachokitaka, nilichokifuata hapa ni hela yangu. Nataka hela yangu.
Leo hata sina hela mwenzangu aka.
Wewe usinikwepe kwepe, mimi ninachokitaka ni hela yangu. Yaani kila siku nikijaga hapa saa 10 na ukuta upo. Nikija saa 10 haupo. Nikija saa 10 haupo. Leo nimekufuata saa 5 ndo bana nataka hela yangu. Oya. Leo nimevurugwa, nataka hela yangu.
Yaani unajua kwanza mimi leo nimeshangaa. Kwa sababu gani? Wewe kila siku hapa ni mtu wa saa 10, saa 11. Leo saa 5 hata bajeti zangu sijazipangilia katika mpangilio wake ambao unatakiwa. Wewe leo saa 5 unafuta nini muha? Mimi sina hela leo. Yaani kishingi 2000 kinakutoa roho. Yaani si una maisha gani wewe?
Wewe 2000? 2000? Kona kudai 2000. Oja.
Ah, muha.
Nakudai 5000 kwenye daftari, si unaona limeandikwa kabisa 5000 hapa. Wewe nakudai 5000.
Zangu 2000.
Mimi ndo Najma huko peke yako tu kwenye hili daftari.
Muha, mimi nakata wewe muha, mimi ndai 5000. Mimi najua unachonda mimi 2000 tu. Na leo hata sina hela mwenzangu. Pata siku kesho kesho kutwa mwenzangu sina hela.
Nataka hela yangu. Leo nitakuchukulia chochote kile, lakini mimi ninachokitaka ni hela yangu.
Maana usielewi. Kwani ile hela imeenda wapi? Mimi si nilikuwa na hela hapa. Yaani jamani, unajua mizimu ya kwenu uishukuru sana. Yaani uishukuru mizimu ya kwenu. Kipo kihela changu hichi hichi cha ngama. Na unakitaka hichi hichi. Nakupa kwa sababu tu sitaki kuona jagi lako lenyewe bovu. Na sitaki tena vitu vyako, shika.
Muone. Wewe unalipa madeni ya watu.
Na sikuone.
Hapo wakati
Kijagi chenyewe kibovu. Umeweka tu siku mbili pale kwa Mama Juma, kimeshamomonyoka. Yaani kifupi wewe vitu vyako vyote viko Mbeya, hamna shughuli.
sawa, ulivikope vya nini? Muone.
Jamani, wewe. Unaenda wapi? Pita kwa Mama Juma huko. Pita kwa Mama Juma. Nyo.
Naondoka.
Nenda. Mzee mimi nakuogopa, liangalie pua lake jeusi, yaani kuniharibia bajeti mimi sijapenda hata kidogo. Mizimu ya kwenu pia imekusaidia. Yaani 5,000 yangu ilikuwa ya ngama. Na bahati yako usina hata na vitu vyako na sikopi. Jiangalie kwanza. Mimi katika mtani wangu wote ningejua ningecheche mapema. Mimi nakaa fala eh.
KIKOJOZI, KIKOJOZI, क्या किस्मत है तेरी। KIKOJOZI, KIKOJOZI, unamko sigani wewe. सास भी गुस्सा कहती छोड़ दो मेरी बेटी, mama mkwe ana hasira na se।